Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Hebu angalia kwanza alivyokutenda. Mimi sijapenda kile kitu hiyo. Yaani mimi kanikoroga kichwa kweli. Mtu hata viwango hana unakwenda kumvamia vamia vipi? Ah. Mimi nimejisikia vibaya. Tena nimejisikia vibaya. Angalia kazi hiyo sasa. Niombe radhi upesi.
Nisamehe.
Ehe, hapo sawa. Kama unampata mtu nipe taarifa ili niweze kukupa direction, nikuulize vizuri huyo mtu yukoje, anafananaje, details zake na nini. Kwa lazima kwanza nipate vile vitu ambavyo mimi naweza nikajiridhisha navyo, alafu ndo tunatoa majibu. Sasa ukwenda kumvamia mtu ile hitoba yule pale yule jamani, kichwa hapo hapo, kiuno hapo hapo, miguu hapo hapo, tumbo hapo hapo, shingo hapo hapo, eh?
Sasa mume wangu tumeongea yamekwisha, nimekuomba msamaha.
Sasa tusipoteze sana muda. Wewe nenda nyumbani kwanza kaandae vya kuandaa. Mimi kwanza narudi zangu huko kwenye bao.
Mume wangu. Kwani kuandaa maji moto kidogo kande kande.
Maji ya moto hapana. Maji ya baridi ndo mazuri. Moto nitaupata kwako.
Nataka nikukande kande, mimi najua umechoka.
Maji ya baridi ndiyo mazuri. Niwekee maji ya baridi. Moto nakuja kuupata kwako, na hakika katika hilo. Nataka nije kutengeneza yale mazingira pale alipoishia yule bwege. Mimi ndo nataka nianzie hapo ili niangalie staili zake zikoje.
Basi ngoja niwahi kupika.
Haya haya, hamna tatizo. Haya. Yule bwege ndo alikuwa anabufua mzigo.
Afadhali nilivyokutana na wewe jamani. Nilikuwa nakutafuta. Unajua nilikuwa nakutafuta? Maana nasikia tu wao kuna mtu anatibu, maana nimevurugwa. Afadhali nilivyokutana naye dokta, maana nina matatizo yamenifika hapa.
Binti. Lazima. Sisi ndo watu wazito. Lazima ututafute. Shida yako nini? Hebu niambie kwanza.
Maana mimi nina matatizo mwenzako. Maana sio njiani niitwe na wavulana hamna atakayeniita, ile kuita ile sister sister hamna anayeniita. Kazi sina toka nimalize masomo yangu sina kazi. Wachumba wajitokeze labda kunioa hakuna. Yaani nimevurugwa, yani nikasema mimi nina matatizo, ndio maana nilipokutana na wewe nikasikia raha, nimesikia raha mpaka hapa nikasema Mwenyezi Mungu kweli amtupi mja wake. Nashukuru sana Mungu kunikutanisha na wewe. Kwa ndio maana nataka unisaidie, maana hata sielewi hapa nimevurugwa wewe.
Umefika mahala pake bila wasiwasi wowote ule. Mimi ndo Dokta Mshamba au Profesa Mshamba.
Hey, mwanangu huyu, wow. Karibu mwanangu, karibu sana.
Asante. Karibu.
Haya. Karibu. Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Habari za siku nyingi?
Uko kwema tu.
Niambie masomo yanaendaje?
Yanaenda vizuri tu.
Mama.
Mama jambo.
Umekuwa kuwa bonge la mama.
Ukizingatia sana mtoto tunataka kukua.
Si naitarajia kuitwa bibi sasa, maana sio kwa huo mwili. Mbona umeishiwa pozi? Kwema huko utokako? Sina kuuliza wewe.
Mama mdogo, mimi naumwa.
Unaumwa tena?
Lakini nachoumwa sikijui.
Unaumwa na unachokiumwa ukijui. Mbona unanitisha?
Nilienda kupima nikajulikana na ujauzito.
Eh? Una nini mwanangu?
Ujauzito.
Mama anajua. Na mwenye ujauzito je?
Amesema yeye alikuwa na mimi kwa ajili ya starehe tu, sio kuzaa na mimi.
Me. Kwa hiyo shule unaendelea au ndio umeshachagua mambo hayo tena?
Mimi shule imefukuzwa muda tu.
Eh?
Niseme nini?
Mimi naomba tu nisaidie mdogo.
Mimi nina wazo. Unaonaje hiyo mimba tuitoe?
Sawa.
Maana kama hujalizia, bora uondoke kwa mamako, sababu hapa huwezi kukaa kama hujalizia. Mama yako unavyomjua wewe alivyo kisilani, huwezi kukaa hapa.
Tutoe tu kama vipi.
Utatunza siri baina yangu na wewe?
Mm.
Basi mwanangu, nimekuelewa.
Hakuna asinijua mimi. Yaani dunia hii yote inanitambua, na ndio maana sijitangazi. Mimi sina uganga kujitangaza tangaza, watu wenyewe wanaambizana huko kutokana na kazi yangu iliyokuwa bora. Sijui umenipata dada?
Nakuelewa dokta.
Mimi wananijua watu wote, alafu Mungu huyo. Unajua wewe ni msichana mrembo sana. Inakuwaje upate matatizo na sisi maprofesa tupo eh? Mimi niko tayari kupambana, nitakupambania mpaka hatua ya mwisho, mpaka nahakikisha unakuwa safi. Toto eh. Sogea hapo. Mashallah. Profesa mimi. Mungu anipe nini mimi? Haki ya Mungu. Imefika, usiwe na wasiwasi. Sasa ninachokuambia kitu kimoja, swala lako limeisha. Si umeona hapa nilipo leo na shughuli kubwa, umeona hiki ni kitu kikubwa sana. Kama jambo lako halitoisha kutumia hii dawa, basi milele utabaki kuwa hivyo hivyo. Hii ni kiboko, sio masiara bwana. Mimi ndo profesa. Kwanza kazi zangu mimi zinakwenda kisasa, kiteknoloji, kiteknoloji. Sindi mimi sina uganga wa kizamani, uganga sijui nini sijui nini. Mimi sina uganga huo. Uganga wangu sasa hivi ni professional. Nani utena ananipigia? Umeona Diamond huyu. Halo Diamond. Mwanangu. Niambie. Oh, kwenye lile swala lako lile, basi usiwe na wasiwasi, hilo limeisha. Usiwe na wasiwasi, wewe ni mtoto wangu, sikuachi. Na mwaka huu kila utakachokitaka ndivyo kitakavyokuwa. Sawa? Haya, sawa. Asante, asante, asante. Tuma kwenye namba hii, tuma kwenye namba hii, hakuna shida. Umeona binti, mimi ndo naitwa Profesa Mshamba. Ngoja kwanza nikuangalie kwanza matatizo yako, kwa sababu sisi tunakwenda pia na roji. Tatizo lako nakwenda kugugo, nitaanza kugugo TikTok, alafu nitakwenda kugugo Facebook kulingana na matatizo yako. Sawa?
Sawa dokta.
Safi, imeisha hiyo. Wewe binti unaonekana una matatizo sana, una matatizo kupindukia. Hapo ulipo usichokijua
Kivuli chako wewe upo nacho tayari, wameshakuchanja chale kwenye sehemu za siri. Jambo usilijua ndio hilo. Washakuokota, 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 washakuokota. Sasa hivi umebaki mtupu. Ukipita njiani hakuna anayekuita. Mipango yako ya kazi imeharibika, hakuna unachokipata. Wewe hata ukimpata mwanaume sasa hivi anakwenda kukutumia bure.
Ani dokta, nitakapo hapo, maana mimi kila siku matatizo, mimi nahisi katika familia yetu kuna matatizo pale, ushirikina ameuendekeza. Afadhali daktari ulivyoniambia hivi, kwa sababu mule kuna vibweka vibweka vya ajabu ajabu mpaka na vurugu akili yangu.
Sasa
Naomba tu nisaidie kama umeniambia hivyo. Kweli haujakosea, haujakosea kabisa daktari, kwa sababu mule mimi naona kuna watu kuna yani kibibi hicho. Naomba unisaidie, yani hujakosea, hujakosea kabisa, nisaidie nakuomba.
usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa, hilo limeisha. Sasa nikwambie kitu kimoja, kulingana na tatizo lako inabidi twende Kilingeni,
Sawa, nimekuelewa.
inabidi twende Kilingeni tukajue jinsi gani ya kumaliza tatizo lako. Sawa?
Sawa dokta.
Ah. Hakika. Ah.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Kaka mjui dada, mjomba mjui mwana, ndani wanafanya na hata heshima hakuna. Haya, huku naye baba kampa talaka mama, eti kisa mwana kapewa talaka jana, baba akidai mila hizo hakuna. Kaka kumbaka dada.
Miuno
Niambie baby. Hapa nikitandika si fresh.
hapa.
Wewe tu.
Sasa
Hmm. Mm. Ndo tufanye haraka haraka tena we naye. Ah, ndio uchelewe uchelewe nini?
Wewe Miuno, wewe
Wewe huku umetoka wapi?
unafanya nini hapa?
Wewe huku umetoka wapi? Usiniulize mimi nafanya nini. Mimi nimekuja kutafuta dawa huku. Wewe mtaalamu nimekuja kutafuta dawa. Wewe huku unatoka wapi? Una mwanamke si ndio?
Kwa hapo ndo wanatafuta dawa hapo.
Wewe huku una mwanamke si ndio? Sinakuuliza mbavu. Huku umetoka kwa nani? Wewe unajua matatizo yangu. Huku umetoka wapi? Sasa nakwambiaje huu moto ulioamsha huu? Tutamalizana nyumbani. Nenda nyumbani. Haraka sana nikukute nyumbani. Na utakuja kunieleza huku unatoka wapi na kwa demu gani? Wewe jifanya unaleta uhanisi mimi hapa. Si ndio? Wewe nyumbani unaangalia angalia nini nyuma? Na wewe nyumbani sasa hivi nimalize dawa zangu mimi. Haya wani mkubwa wewe. Pumbavu nini wewe? Wewe. Na vyakupa vyote riziki. Endelee. Zwali gani iloingia hapa?
Sasa unaona huyu bwana huko alipoenda
Wewe nimekwambia tuendelee, yule nishamtuliza, tuendelee tuenjoy. Shida ni kitu gani? Tuendelee na starehe zetu.
Sawa.
Wewe usinitanie. Sijui umenielewa. Ukisikia mimi na miuno ndio usinitanie. Wewe si umetaka kutoka na mimi? Tutoke.
Au huyu aje huko.
Tutoke. Aje huku kufanyaje? Aje yule mimi namuweza, nishamweka hapa. Yule.
Nimegundua familia zetu za leo.